Jasuba. Mimi nataka niongelee swala ya DRC Congo. Mimi nataka niambie president wa DRC Congo, hiyo kitendo umefanya, unaua kijana wa 17 years, kijana hata mwenye hajai bado hajafika umri ya kushika kura, na wewe ni president. Mimi nataka niambie hawa mapresident wa Afrika, sijui shida yao ni nini. Wao wamechaguliwa kufanyia wananchi kazi, lakini bado wananyanyaza nini wananchi. Mimi nataka niambie wewe president, venye umeua kijana, wewe ni president mwenye unaenda nyumbani, kwa sababu president mwenye ndiye anafaa atengeleze nchi, si mtu wa kuharibu nchi. Sasa wewe ukiua kijana kama ule, unafikiria mtu kama minister atafanyia nini wananchi? Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, wewe ulichaguliwa kiongozi wa hawa president, inafaa hii swala pia wewe pia uende uongelelee, kwa sababu wewe ndio ulichaguliwa, wewe ndio unaangalia hawa president wote. Sasa mimi nataka niambie William Samoei Ruto, wewe unafaa uende uangalie kitu imefanyika huko Kongo. Sasa mimi nataka niambie watu wa Kongo, msichague viongozi wenye wananyanyaza wananchi, bali wasaidie wananchi, wao wanaua wananchi. Hiyo ni kitendo mbaya sana, tuwezi kubali kitendo kama hiyo wakifanyia vijana kama sisi, vijana wenzetu. Mimi nataka niambie Kindiki. Kindiki, nasikia ukisifu hii government yenye inafanya kazi mzuri. Mimi nafikiria kutoka William Samoei Ruto ameingia kuongozi is around 3 years. Lakini sisi kitu tumeona ya maana yenye hii government imefanya, sijawahi ni kitu government imefanya ya maana. Kwa sababu wakati Kindiki alikuanga Minister of Interior, Kindiki kazi ya maana alikuwa anafanyia watu, alikuwa anaangalia pale watu wa Azimio wanaenda maandamano, akiwaua, wengine wanashikwa, wengine wanateswa. Hiyo ndo kazi ya Kindiki alifanya ya maana. Wakati Kindiki alikuwa bado Minister of Interior, pia bado Kindiki, hao ndio watu walikuwa na kidnap watoto wa watu wakienda kutupa huko Kware. Hiyo ndio kitu Kindiki alifanya ya maana. Bado wakati wa Gen Z hapa watoto wa watu wameuliwa wakati wa maandamano, wengine hata tujui walienda wapi. Wakati wa Kindiki tuliona manyumba za watu zilibomolewa, watu wengine sasa wananga manyumba hadi wa leo, hadi wengine watu malandlord bado wanatafuta pale wanaenda kukaa. Sasa mimi nataka niwaambie hii government ya William Samoei Ruto na Kindiki. Mimi wacha nikuambie, William Samoei Ruto alienda kuchagua mtu mwenye anajua akiambia kitu anafanya vile anataka. Kitu alifanya akatoa Gachagua, alikuwa anajua Gachagua ni mtu ukimwambia kitu ni mtu kichwa ngumu. Sasa William Samoei Ruto aliona akikaa na nani hapo, nani atamsumbua. Na mimi nataka niambie Kindiki, wewe unasema government yenyewe iko sawa. Na tukiangalia Mount Kenya ndio ilichagua Ruto, nilipigia Ruto kura mingi sana. Lakini mimi nikiangalia hakuna maendeleo yenye William Samoei Ruto amepeleka huko Mount Kenya. Saa hii William Samoei Ruto watu wenye kumpigia kura ndio anapeleka maendeleo kwao. Unapata maendeleo iko Nyanza, maendeleo iko Western. Lakini kwa Kikuyu ikifika Sunday inapelekwa mchele na sadaka na nyama na waru. Unapata wale wenye kumpigia kura ndio wamekalia kiti mzuri. Ndio tena hao ndio wanaongelelea government ya William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie Kindiki, wewe wacha kudanganya William Samoei Ruto. Ukiangalia huko Meru hata sioni hata votes kama ni mingi zinafika 100K. Hakuna pale William Samoei Ruto anaweza enda 2027. Na mtu mwenye anasupport William Samoei Ruto ni huyu mtu mjinga. Kwa sababu ukiangalia hii government imefinya kila mtu. Unapata mtu hata kupeleka mtoto wake shule ni shida. Unapata mtu kazi ana. Unapata mtu biashara yake amefungua kutoka asubuhi, mwenye ananunua hakuna, pesa hakuna. Pesa, kazi hakuna, pesa hakuna. Wakati Uhuru Kenyatta tulikuwa na pesa. Wakati wa Kibaki tulikuwa na pesa. Lakini sasa wakati wa Ruto hakuna pesa, hakuna kazi. Sasa hii Kenya wenye wana benefit na wale watu wametoka nini? Wa Burundi wana benefit. Unapata Mburundi yeye ako na kazi lakini Mkenya mwenyewe yeye hana kazi. Sasa mimi nashindwa, sisi wa Kenya tunaenda wapi? Mimi nataka niambie wa Kenya 2027 sisi shida yenye tuko nayo ni William Samoei Ruto. Sisi tunataka viongozi kama anatembea, viongozi wenye wanajua maslahi ya Wakenya. Hao ndio viongozi tutasimama nao 2027. Na mimi nataka niambie Waluhya, sasa mmeletewa mtu mwenye kuwasaidia, lakini nyinyi bado mnateta. Nyinyi Mudavadi huyu amekalia kazi zenyu, Wetangula amekalia kazi zenyu.
Atwoli amekalia kazi zenyu, lakini raundi wameletea muokozi mwenye kuwasaidia, hamuoni. Na mimi nataka niseme hivi, Trump umefanya kitu ya maana, kwa sababu watu wenye wanasupport William Samoei Ruto ndio watu wengi wanameza dawa, kwa sababu unapata vichwa zao zimeruka. Naambianga kila siku mwenye anasupport William Samoei Ruto ni mtu mwenye kichwa imeruka. Unaona sasa saa hii Trump amefunga dawa ya ukimwi. Mtaenda wapi? Na ukimwi peke yako kukosa kumeza dawa siku moja, upitishe masaa, wewe umeharibu dosi. Sasa saa hii dawa zenye mlichukua zikiisha mtaenda wapi? Na alafu bado nyinyi mnasifu William Samoei Ruto kama Trump mwenyewe hataki William Samoei Ruto. Na we Mkenya bado unasifu William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie Trump popote huko. Venye umefinyilia hapo, finyilia tu hapo. Finyilia hapo, hata usijaribu. Wacha Wakenya wateseke, wakufe, ndo wajue kumbe president mwenye walimleta si president. Wakati Uhuru Kenyatta hapa tulikuwa tunasikia mambo za madawa zimesimamishwa. Mjiulize nini mbaya madawa za ukimwi zinasimamishwa? Nini mbaya? Na mimi nataka niambie Trump. Trump nimekubaliana naye. Trump kama yeye apendi William Samoei Ruto, anatambua Gachagua kushinda William Samoei Ruto. Which means venye tu juzi Gachagua amesema atahakikisha William Samoei Ruto aende nyumbani. Na mimi nataka niambie Wakikuyu, kama Gachagua amekubali William Samoei Ruto aende nyumbani, sisi tuko nyuma ya Gachagua. Na mimi nataka niambie Gachagua popote huko, tafuta anatembea uweke karibu hapo. Tafuta Ndindi Nyoro pia ako hapo karibu. Babu Owino pia ako msituni, Babu alitupwa nje. Watu wa ODM hawamtaki. Chukua watu kama hao ukuwe nao karibu. Alafu tujue vile tunapeleka hao watu nyumbani. Kwa sababu sisi wa Kenya hatuwezi kukua tunasifu viongozi wenye hatusaidii. Saa hii mambo ya hiyo wao wamechukua pesa yetu, Raila anatembea naye huko AU. Lakini Wakenya wanateseka. Na hiyo kiti ya AU hakuna kitu itasaidia nayo mtu. Hiyo kiti ya AU itasaidia tu Ruto na Raila mwenyewe na watu wako wenye wako karibu na yeye. Lakini sisi wananchi wenye wako, sisi maskini, hakuna kitu ya AU itatusaidia nayo. Na pesa yenye Raila anatembea nayo, na pesa hata ikifanyiwa budget hii Kenya, tunamaliza miaka 5 kama hatuteseki. Hata hii pesa wakiamua kugawa kila mtu milioni moja moja, wale hatuteseki. Lakini saa hii unapata pesa Raila anazunguka nayo. Mimi nataka niwaulize, wakati Raila Amolo Odinga alichaguliwa kama sijui waziri wa barabara zote za East Africa, Raila alifanya nini? Barabara gani alitengeneza hata huko Siaya kwao? Hakuna barabara Raila alitengeneza. Ati sisi tukiongea, ati mnatuambia ati sisi tusitaje Raila Amolo, jina Raila Amolo Odinga ama tusitaje jina la William Samoei Ruto. Mimi nawaambianga kila siku, mkitaka msitaje jina yenu, mfanyie wananchi kazi. Mwache kuchukua assets za Wakenya mkitumia vibaya. Mwache kuchukua. Nyinyi mlisema ule Uhuru Kenyatta aliwacha kama nini iko na kitu. Hizi pesa mnatumia zinatoka wapi? Mmeweka ushuru juu, hakuna pesa inaingia. Mmeweka ushuru juu, mnakata ushuru ya watu, lakini hakuna kitu ya mtu ana benefit nayo. Mimi nataka niambie Wakenya popote wako. Kwanza sana sana jamii yetu ya Wajaluo. Hii jamii ya Wajaluo mnasema Raila akicheka mnasikia mzuri. Wewe Raila acheke na wewe unaenda kulala njaa. Raila acheke na unaenda kufungua mlango. Raila acheke na mtoto wako aendi shule. Nini nakusaidia nayo? Ingekuwa Raila anacheka na sisi tunasikia mzuri, hiyo iko sawa. Lakini sikuwa Raila yeye anacheka na sisi tunateseka. Sisi hakuna kitu handshake imetusaidia nayo. Sisi handshake yenye kitu inasaidia wale marafiki wa Raila. Sasa hiyo wakina Mbadi ndo wanasikia mzuri. Wakina nani, wakina Joho ndo wanasikia mzuri, wakina Junet. Huyu Gladys Wanga ndo anasikia mzuri. Gladys Wanga yako karibu na William Samoei Ruto, tena amepatiwa, wamechukua kazi, wamepatia bwana yake. Which means bwana yake ako kazi, yeye pia ako kazi. Na sisi wa Kenya wenye wako hapa, hata mtu mwenye anakupatia tu kazi ya kwenda kufagia hakuna. Wenye wako na pesa ndo wanazidi kupatiwa pesa. Sisi maskini tunazidi kuwa maskini. Unapata maskini yeye hata nyumba ya 2000 imemshinda kulipa hapa Kayole ama Kibera. Landlord akikuja anatoa panga na kukimbiza nayo landlord. Lakini bado yeye anasifu William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niwaambie, kama unajua wewe ni fan wa Raila Amolo Odinga na wewe ni fan wa William Samoei Ruto, abadilishe maisha yako, utoka kuishi kwa kijiji uende uishi Runda ama uende uishi Karen. Si ati wewe unateseka hapa bado unasema Raila, Raila akicheka. Bwana, sisi kiti ya EU hakuna kitu itatusaidia nayo. Kiti ya EU itasaidia marafiki wa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto mwenye anatoka Raila aende AU ndiye asikuje kusumbuliwa na Raila Odinga, kwa sababu William Samoei Ruto anataka Raila aende huko AU ndiye aibe mzuri. Unajua Raila angekuwa opposition leader, Vitu za Ruto anafanya hizi zingekuwa zinafanyika, lakini Raila alishaweka kwa mfuko kila kitu, atafanya vibaya, Raila ananyamaza kwa sababu yeye alishapatiwa pesa ya kwenda kampeni naye AU, yeye amenyamaza kwa sababu yeye amebebwa. Sasa tunaona William Samoei Ruto ako na kiburi, yeye anafanya vitu venye anataka. Mimi nataka niwaambie Wakenya, hawa wanasiasa watupendi. Hata huyu Raila Odinga unaona huyu hatupendi. Raila anakupenda kwa wakati unamwendea maandamano, wakati unaenda kumpigia kura, wakati wewe unamwabudu. Hiyo ndio Raila anataka. Lakini nawaambia for free, hakuna kitu ya Raila nawapenda nayo. Ingekuwa Raila anawapenda, kuna watu wengine tumefaitia nayo, tukifaitia mambo ya Raila Amolo Odinga, maisha yao ingekuwa imebadilika. Bado wao watu wanalilia Raila, bado hata nyumba 2000 hawezi lipa. Mimi nataka niambie Wakenya, kama unajua una kura, shika kura. Na mimi nawaambia this time, wao viongozi, wao watu wamejifanya wao ndio mabwenyenye hii Kenya. Nawaambia raundi mtatumaliza hii Kenya. Kama mnataka mkalie kiti by force, mebaki hii Kenya, baki yenyu peke yenu. Aidha mtatua sisi wote. Na sisi tumekubali. Tafadhali tukufie nchi yetu, tusikubali nchi yetu ingie kwa shimo. Kwa sababu sisi tuwezi kubali nchi yetu ingie kwa shimo, watu wengine wamekaa wanasikia mzuri na Wakenya nao wanaumia. Mimi nataka niwaambie raundi hii, tumekubali mtuue sisi wote, mbaki na hii Kenya. Na sisi kitu tunajua, kama wewe unajua ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. 2027 tuko na hao watu. Sisi hatutaki watu wamekaa 30 years kwa uongozi. Tunataka newcomers. Kama unajua ulianza kusimama wakati wa Odinga huko, wakati wa Kenyatta, wewe enda tu nyumbani. Na raundi nataka niambie wabunge na MCA na magavana wenye wana support William Samoei Ruto, mtaenda nyumbani. Hatutawapigia kura. Raundi tutaangalia wewe uko na wananchi ama wewe uko na William Samoei Ruto. Kama uko na William Samoei Ruto, hatutakupigia kura. Utaenda William Samoei Ruto, Charlene na George na Nick na Winnie na wao watoto wa Raila wote wakupigie kura. Lakini sisi raundi tunasimama na vijana wadogo. Raundi mwenye atasimama ndo tutapigia kura. Na mimi nataka niambie anatembea, nikimalizia, anatembea, usiogope. Usiogope. Toka nje. Toka nje, hawa watu washaogopa. Na mimi nawaambia for free, tukijipanga mzuri hawa watu hawataingia kwa hii government 2027. Tunapeleka watu nyumbani. Ni hayo tu, asanteni.